Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, hivi sasa ni saa 7 dhuhuri saa zetu za kanda ya Afrika Mashariki, nikitumai mahali popote pale ulipo mzima na unaendelea vyema. Karibu katika taarifa zetu za awamu ya saa 7. Jina langu naitwa Jimmy Mambo. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi ikiwa ni huu wa 10 mwaka 2020 ambapo wanafunzi wote wa kidato cha 4, darasa la 8 na hata wale wa grade 4 walirudi shuleni baada ya kupungua kwa ongezeko la virusi vya korona hapa nchini. Swali ni je, iwapo wanafunzi hao wataweza kupatikana na virusi vya korona, ni nani wa kulaumiwa? Je, ni Wizara ya Afya ama Wizara ya Elimu? Mwanahabari wangu Wakazungu Samji alikuwa nyanjani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tarehe 13 mwezi Machi mwaka huu wa 2020 ni siku ambayo iliingia katika historia ya jamhuri yetu ya Kenya. Maana kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona kiliripotiwa katika jamhuri yetu ya Kenya baada ya mwanamke wa miaka 27 kupatikana na virusi hivi. Ni miezi zaidi ya 6 imepita sasa ambapo serikali imekuwa ikiweka mikakati ya kupambana na maambukizi ya janga hili la korona. Lakini uchumi umeendelea kuzorota huku walalahoi wakiendelea kutafuta njia mbadala ili kupata lishe yao ya kila siku. Wakati huo ilibidi Wizara ya Afya ikishirikiana na Wizara ya Elimu kutangaza haraka inavyowezekana kwa ajili ya taasisi zote za elimu kufungwa ili hatimaye kuendelea kupambana na janga hili la korona. Basi shule zote za msingi, zile za upili pamoja na vyuo vya elimu vikafungwa na kutangazwa wanafunzi wote kurudi makwao hadi pale maambukizi yatakapopungua. Lakini tarehe 12 mwezi Oktoba mwaka wa 2020 wanafunzi hawatawahi isahau, maana Wizara ya Elimu pamoja na serikali ikishirikiana na Wizara ya Afya ilitangaza kidato cha 4 pamoja na darasa la 8 na wale wa grade ya 4 kurudi shuleni baada ya kuonekana maambukizi ya virusi vya korona vimepungua pakubwa katika jamhuri hii ya Kenya. Lakini swali ambalo tunapaswa kujiuliza ni kwamba je, wakati wa maambukizi yanapoendelea kuripotiwa katika jamhuri hii ya Kenya hivi sasa ninavyozungumza, ni kwamba je, kidole cha lawama kitaelekezwa wapi wakati maambukizi yatakapopatikana kati ya wanafunzi ambao wamerudi katika taasisi za elimu? Je, itakuwa ni Wizara ya Elimu, ni Wizara ya Afya, ni serikali ama ni wazazi ambao wameruhusu watoto wao kurudi ili kuendelea na masomo? Nikiripotia Dunda TV, naitwa Wakazungu Samji.